Chukua nafasi hii kwa heshima na taadhima kubwa kumshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na kamati kuu kwa kuweza kuridhia na mie mwaka huu jina langu kurudi. Sijazoea. CCM oye! Mara nyingi nishazoea jina kutorudi. Sasa sijui kimemkuta nini Mama Samia kunirudisha kuwa mgombea katika jimbo hili la Mafia. Kwa dhati namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyewezesha jambo hilo kutokea. Mheshimiwa wajumbe, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru nyinyi. Kila mmoja wenu ana mambo yake na shughuli zake, lakini leo ameacha kuja kusikiliza jembe likinguruma. CCM oye! Mcheza kwao tunzwa. Mie niko nyumbani wala sina hofu. Hata ile mlioambiwa kwamba msiogope sauti, CCM oye! Msitishwe kwa sauti kubwa, basi ndo mie. CCM oye! Na kwa kawaida kwa sie tunaojua siasa, sawa sawa na ukienda hospitali, ukiwa kwenye benchi unasubiri kwenda kumuona daktari, kuna sauti huwa zinatoka. Sasa utaweza kubashiri tu sauti hizi zinatoka wapi. Ukisikia sauti inatoka mochwari, ujue kuna mtu kafa. CCM oye! Ukisikia chumba cha sindano inatoka sauti, ujue mtu sindano ishaingia. Sasa ukisikia yale yote ujue dawa imeshaingia. CCM oye! Ndio maana msiogope sauti, tayari dawa imeingia. Ndugu zangu, mimi naitwa Omari bin Ayub Shomari Mohamed Kimbau almaarufu Jembe, diwani mstaafu halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwenye kata ya Kijitonyama, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Mafia mstaafu, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Pwani mstaafu, mjumbe wa baraza kuu la jumuiya ya wazazi taifa mstaafu, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya taifa mstaafu, mjumbe wa mkutano mkuu taifa mara tatu mstaafu, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Dar es Salaam mstaafu. Kada si kada?
Kada.
Kuna wasiwasi katika hilo?
Hatuna.
Acha nyingine niziweke pembeni. Nimesimama mbele yenu ndugu zangu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kwa kusema mambo makubwa mawili. Kwanza, kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili, kwa heshima na unyenyekevu kuwaomba kura zenu wote, ndugu zangu wa Juwani, ndugu zangu wa Chole na ndugu zangu wa Jibondo. Mnajua kwa jinsi gani ambavyo nimehangaika kwa kipindi kirefu kutafuta nafasi hii ya kuwa mbunge wa jimbo lenu. Mwaka 2010 niligombea ubunge jimbo la Mafia. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nilishinda kura za maoni, lakini bahati mbaya jina langu halikurudi. Na Bwana Omari Kipanga alikuwepo, Marehemu Buji alikuwepo, Mungu amrehemu kaka yangu amlaze mahala pema peponi, na dada Hafsa kutoka Kirongo alikuwepo. Mwaka 2015 nikagombea tena nafasi ya ubunge. Yaliyotokea nyie mnayajua au nyie hamjui?
Hatujui.
Ah, nitagola. Nitagola. Sisemi huko. Lakini sikuwa mbunge. Kwa sisi waumini tunasema Mwenyezi Mungu. Lakini Baraka Dau alikuwepo, Kipanga alikuwepo, na mimi nilikuwepo. Dau akawa mbunge. Na mimi nimo. 2020 nikaja tena ndugu zangu kwenye uchaguzi. Lakini haukuwa uchaguzi, ulikuwa mnada. CCM oye! Lakini sifa ya mnada ni bei. Ndio. Nyinyi mnauza mwani kila siku. Sio mnadani. Hivi mnauza 700 700.
Bei ndogo.
Sio bei ndogo. Tutafika huko, tulia ndugu yangu, dawa ingie. Tulikongaja kwenye mnada, mie mnada ukanishinda. Nikashindwa kuweza mnada ule, nikawa nimeshindwa uchaguzi. Mwaka 2020 ndugu zangu, lazima nikiri, niliamua sitogombea tena ubunge Mafia Kwa sababu ya hofu kwamba mie mnada siuwezi, mie lofa, nazi zangu ziko ndagoni Simba, nazi zenyewe 2500, hujatoa makasamara, hujatoa bata. Haya, napata watu mabilioni ya kununua piga kura. Lakini wajumbe walikuwa wanasema Kimbau mwanasiasa mzuri, lakini lofa. CCM oye! Lofa maana yake hana fedha, jangusho lake dogo, lakini anafaa. Nikasema sigombei tena. Tarehe 19 Januari Mama Samia alipoamua kubadilisha gia njiani, akasema mpaka wajumbe wa mashina na viongozi wa hali wa ngazi ya chini wanapiga kura. Nikasema alhamdulillah, wanyonge wenzangu nao wanapiga kura. Nikasema sasa nitagombea. Ndio nikaamua kugombea ubunge jimbo la Mafia. Ndugu zangu, wenzangu wote niliwataja mmeshawaona. Buji mlimuona miaka 15, Dau mmemuona miaka 5, Kipanga mmemuona miaka 5, nani aliyebaki?
Simba.
Haya, na gundu gani hilo lisilokwisha? Au na lipi nililokosea? Niwatake radhi ndugu zangu, maana kushindwa kubaya hivyo. Hii mwaka huu mwaka wangu, sio tumeshapata. Na mimi nipeni ndimbuke. CCM hoye! Lakini siombi tu kwa tamaa, siombi tu kwa uchu wa madaraka, siombi tu kwa sababu mzee Kimbau alishawahi kuwa mbunge na mimi nataka ubunge. Hapana, naomba kwa sababu nawiwa, naumizwa, nasononeka na madhira ya wilaya ya Mafia. Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji mambo makubwa manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Kwani Mafia hakuna ardhi? Hakuna watu?
Wapo.
Hakuna siasa safi?
Ipo.
Imekosekana uongozi bora.
Kweli.
Lazima tufanye maamuzi ndugu zangu. Jumatatu ndio mtaamua tuendelee na bei ya mwani shilingi 700
Kweli.
au tuitoe 700 iende angalau 10,000. Maana Dar es Salaam kilo ya mwani ipo kati ya shilingi 15,000 na 25,000. Na sasa mnawaona matajiri wanakuja wanaweza kuongeza 1000 moja. Nipeni ubunge ndugu zangu, kwa utengeneze mwani mpate thamani na nyinyi mpate haki zenu, muweze kuuza mwani kwa bei nzuri zaidi. CCM hoi! Leo hii kuna hifadhi ya bahari. Hifadhi ya bahari ni sheria tu. Kazi ya sheria ni kulinda maslahi mapana ya mwananchi. Kama sheria haifai, inarudi bungeni. Bunge ndio linatunga sheria kwenda kuirekebisha, kuifanyia amendments. Leo unaambiwa kuna hifadhi ya bahari, hata yale maeneo ambayo tuliruhusiwa kuvua, leo unakuta tayari jamaa wamefika. Ukienda jamani, mtu yuko juani, jiwe tupu, iko chole, hali ndio kama itie maji, tie maji. Mwenyezi Mungu ameturuzuku kwa kutupa bahari ili tuishi kama walivyo watu wa Musoma na maeneo mengine na Mwanza kupewa dhahabu. Bahari yetu wenyewe mtihani, lakini haiwezi kwenda ndugu zangu. Lazima upate kiongozi kwanza mwenye huruma, pili mwenye mahaba, lakini la tatu mwenye uthubutu. CCM oye! Nataka niwaambie kwa hawa waliopita hapa, hakuna kiongozi sahihi kwa wakati sahihi wa sasa kama Omari Ayubu Shomari Mohamed. CCM oye! Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli, kwa sababu najua ninachokitaka. Naomba ndugu zangu, nimegongewa meza na wakubwa, sitaki kuwaudhi. Nawaomba mnipe maswali matatu yote kama inawezekana. Bunge, mama yako alikuwa, umesahau miaka, ngoja nikukumbushe, labda unaweza kuwa hujui. Baba yako alikuwa mbunge miaka 25. Mama yako alikuwa mbunge miaka 15. Hey, je, ndio swali lako? Wewe vipi?
Kwanza, Bi Amina Mamkwe, Katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 9 ukurasa wa 18 kipengele kidogo C kinataja haki za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Imetaja haki nyingi, lakini haki moja kubwa iliyotajwa ni haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Ndugu yako anazingua bwana. Afika muda anazidi kusogea mbele.
Ayubu Shomari Mohamed Kimbao alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Sisemi kitu, nachoka.
Bi Halima Omari alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Omari Ayubu Kimbao, Shomari Mohamed Kimbao ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio nachofanya na zoom.
Yule Halima, yule Ayubu, huyo Omari. Nakosaje haki yangu ya msingi ya wanachama? CCM oye! Lakini la pili, kuna ubaya gani? Vya kuranda ndio utaratibu wetu. Wewe ukiwa mvuvi, mwanao atakuwa mvuvi. Wewe ukiwa mkwezi, mwanao atakuwa mkwezi. Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni Dr. Hussein Ali. Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa rais wa Zanzibar. Abeid Amani Karume alikuwa rais wa Zanzibar. Mwanaye alikuwa rais wa Zanzibar. Bagamoyo, Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa mbunge wa Bagamoyo. Leo mbunge nani? Ridhiwani Kikwete. Kunyanye kuku tu. Akijabata kahalisha. CCM oye! Mtoto mleavyo. Na ndio maana unasikia kwenye mpira kule Jamhuri Kihwelo, mtu wa Kiwelu, si nani Kiwelu, nani Kiwelu, kwenye ngumi si nani Matumla, nani Matumla. Ndio asili yao. Na tuko wote, tuko wawili, mimi na Mayasa. Nadhani nimejibu swali lako vizuri. Huo ndio utaratibu, na wewe mwanao baadaye usije kushangaa pia naye akawa kiongozi wa kata au wa tawi, kwa sababu mwenyewe umemlea hivyo hivyo. Unajua? Ni shilingi milioni 12 na laki 5. Sio maana tunauana hivi. Jambo lenyewe dogo. CCM oye! Mwanzo nilisema kiongozi lazima awe na mahaba. Nikiwa mbunge, naomba nitangaze mahaba yangu hadharani. Nitakwenda kuweka milioni 3 kila mwezi kutoka kwenye mshahara wangu kwenye akaunti ya ujenzi wa ofisi za chama za CCM kwenye wilaya, kwenye matawi yote ya wilaya ya Mafia ya kata zote 8 kutoka kwenye mfuko wa pesa yangu ya mshahara ili tujenge ofisi zetu. Ili nawahakikishia tutafanya hivyo. Kwa hiyo niseme tu tafsiri yake ni nini? Yale tulisema mwanzo, yale manne ambayo tulisema Mwalimu Nyerere alisema, maana yake inaonekana kabisa viongozi tulionao katika chama wameshindwa kusimamia kazi za CCM. Walikuwa busy na mambo mengine, labda kampeni na nini, kuweka mbunge, madiwani na nini. Unakuwaje mwenyekiti wa wilaya au katibu wa wilaya, katibu mwenezi wa wilaya miaka 5, wilaya kata ofisi haina? Utaratibu wa kuacha tu kwamba hii kazi imenishinda, kama ambavyo Kipanga ameshindwa hata kutafuta ajira kwa ajili ya vijana wenu ambao wanahangaika kutafuta ajira kila siku, na kuleta hata x-ray kwenye hospitali ya wilaya ya Mafia imemshinda, na bado anataka tena ubunge wakati kazi yenyewe imeshamshinda tayari na mwenyewe anajua. CCM oye! Si jambo ambalo linahitaji tochi hili, linahitaji mtu akwenda halmashauri pale kupambana na wale watu tu, kuwaambia ajira za vijana wetu ziko wapi, mikopo ya kina mama 10% iko wapi. Nimekuwa diwani ndugu zangu, nayajua. Ndugu zangu, niongoje niwaambie, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hii ngoma ya jembe jamani, kipindi hiki, hii ngoma ya homu hii au hamuioni? Nipeni kura zangu, kazi imalizike hizi ndugu zangu wa Juani na Chole.
Anazingua kweli. Au mimi nikizungumza.
Natosha sitoshi? Natosha sitoshi? Kweli au mnanipiga fix? Watakaompa kura jembe Jumatatu, nyosheni mikono juu. Ni wahesabu. Nyosha mikono juu. Huko washikaji huko vipi?